Kwa hiyo serikali inaweza ikawekeza endapo tu wahusika wanaelewa wanatoka wapi, wako wapi, wanataka kuelekea wapi. Serikali toka hata Jakaya, kipindi cha Jakaya ulikuwa unaona wasanii wanaenda kwenye mahoteli wa hakika Bongo Movie anachukua chumba huku anadanga kupitia hicho chumba, meneja hiyo hoteli anamtafutia mabwana kwamba fulani yuko hapa, alafu anakuwa anajipiga picha yuko kwenye chumba cha hoteli, watu wanaona kitanda kizuri, TV nzuri, anakaa kwenye swimming pool ya hoteli, anakula breakfast ile nzito pale, watu wanajua ni nyumbani kwake. Kwa hiyo wamekuwa wanawadanganya watu miaka yote Bongo Movie. Sasa hivi ndio wamebadilika. Sasa hivi Bongo Movie hawafeki maisha mpaka mademu wanaishi maisha yao sasa hivi. Bongo Flava ilikuwa na yenyewe tabia, mtu una jamaa yako kama fulani ana Range Rover, mtu anachukua anajipiga picha anaposti. Mikoani wanaamini Dudu Baya na Range Rover. Mtu anaenda kwenye nyumba ya mtu anajipiga picha. Mtu amepanga nyumba anajipiga picha anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenisaidia nimepata kwangu. Kumbe nyumba umepanga. Shanaelewa. Kwa hiyo hizo fake life zinafanya kwa sababu serikali inajua kilicho cha mtu, serikali inajua. Mpaka wasanii wengine wanasema kampuni ya kwangu, kumbe kampuni sio ya kwake, ni ya watu. Lakini serikali kwa sababu kampuni imesajiliwa, inajua mmiliki ni fulani, ila wewe msanii ni bullshit. Sasa serikali ikishaona watu wako namna hiyo haiwezi kuwekeza. Wewe angalia tu, serikali ilitoa mikopo kipindi cha Magufuli mpaka Mama Samia. Wasanii wangapi walienda kuchukua mikopo, wameshindwa kurejesha, wameingia mitini na pesa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Serikali ilitoa nini? Mikopo. Unaenda BASATA unachukua mkopo, ukitaka milioni 100, milioni 50, wapo waliochukua milioni 50, milioni 30, milioni 20. Wameshindwa kurudisha. Serikali itawaamini vipi?
Haiwezi kuamini tena.
Hilo ni doa tayari. Kwa kuna watu mpaka masharti yakabadilishwa, yani ilikuwa ukienda tu zile unapewa. Lakini sasa hivi yani utaratibu umebadilika, mpaka uwe na akaunti benki, mpaka uwe sijui na nini, si uwe na nini. Yani mwanangu ni mlolongo mpaka usipate zile hela. Lakini mwanzoni ilikuwa tu unataka milioni 50, sijui wewe Bongo Movie unachukua. Unataka nini? Serikali iliona hawa tuwasaidie kwa namna hii wakopesheke milioni 50, anaweza kaenda kushuti movie yake akauza akarejesha, lakini watu wameingia mitini. Nenda Blani, take your time. Nenda BASATA kaulize hiyo, kawauje BASATA. Ni ujinga. Kwa hiyo serikali haiwezi kuwekeza kwa watu wapuzi, na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Tanzania imewekeza kwenye michezo. Kwa maana gani? Angalia Simba na Yanga, Azam zinavyo viwanja, kiwanja kinajengwa Arusha kikubwa. Kuna kiwanja aliomba hayati Magufuli kwa mfalme wa Morocco, kiwanja kikubwa kujengwa Dodoma. Ushanielewa vizuri? Mama Samia anajenga academy za kulea watoto kwenye mpira. Kwa maana kwamba unaona kama Makongo pale kwa Kipingu ilikuwa watoto wanasoma shule nyingine wanaenda pale kucheza mpira jioni. Kwa Mama Samia anajenga hizo academy maeneo tofauti ya nchi. Mtoto toka mdogo anasoma shule hapo hapo na mpira hapo hapo. Sio kwamba atoke hapa anasoma hapa aende nyumbani akale aende tena kwenye mpira. Kwa hiyo angalia vision ya serikali, sababu imeona kwenye mpira, mpira unaitangaza Tanzania kwa upana. Azam TV inatazama karibu nchi Afrika Mashariki na Kati, na ndio ligi bora kwa East Africa hapa, ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ya 5 bora Afrika. Unaona hiyo? Lakini Bongo Movie, Bongo Flava ni fake. Sasa kama una fake, unaalikwa kwenye harusi hapo unasema umelipwa harusi tu umelipwa bilioni 2. Una akili vizuri wewe? Nani anaweza akakualika kwenye harusi akakulipa bilioni 2 hapo Mombasa? Bilioni 2. Alafu serikali ikiangalia kwenye akaunti hiyo bilioni 2 haipo. Sababu serikali, hata mimi sasa hivi serikali ikifuatilia majina yangu, ikienda tu CRDB benki, ikienda benki yoyote, Godfrey Tumaini William, inajua akaunti yake hii hapa, inafuatilia una shilingi ngapi. Serikali haidanganyi, kila kitu kimesajiliwa. Inajua hii kampuni ni ya mtu fulani, inajua hiki kitu ni cha mtu fulani, inajua. Ndio maana usajili. Sasa unalopoka tu nimelipwa bilioni 2 kwenye harusi. Can you imagine East Africa? Koffi Olomide toka ameimba muziki hajawahi kulipwa hata milioni 100. Kwa hiyo tabia ya wasanii uongo uongo ndio inasababisha. Kwa hiyo vijana mnaowish kuingia kwenye muziki, Vannessa Mdee amezungumza vizuri sana.
Kafanya mziki mpaka ameacha mziki, hakuna alichokipata. Sasa hivi yuko zake Marekani. Amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu kawaokoa wasichana wengi sana ambao walikuwa wanaamini Vanessa. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unaamini Vanessa ana hela.
Yeah.
Alafu hivi vyombo vya habari vina tabia ya kukupa sifa. Walikuwa yeye anaitwa Vannessa Mdee, lakini wakampa jina Vimane. Yaani Vanessa Mane. Yaani kwamba ana nini? Ana hela. Kumbe binti wa watu toka anatangaza Clouds hana kitu. Kwenye mziki hana kitu. Kaamua kuacha mziki, yuko zake Marekani, kaolewa. Kazungumza, dunia nzima imeona. So big up kwake. Wasichana waliokuwa wanatamani kuwa kama Vanessa, Vanessa amewaponya, amewaokoa. Ushanaelewa vizuri? Kuliko yule anayedanganya vijana kama nyinyi, mnaacha chuo, mnaacha shule. Kuna wengine vijana kama huyu. Serikali inatoa pesa nyingi sana kwenye bumu kwa wanachuo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini ile bumu ile, kijana kama unaimba mziki huko chuo, imagine unachukua ile pesa kwenda studio. Kisa tu unasikia msanii anahojiwa, hii saa yako shilingi ngapi? Milioni 100. Kumbe saa ya Kariakoo. Akiuliza hii kofia yako shilingi ngapi? Hii kofia nani? Hii kofia 500,000. Kumbe ni ya Kariakoo 10,000. Kwa hiyo kijana ile bumu ya shule badala asome ya chuo, anaenda studio, anarekodi. Anatoka hapo bumu, analipia video. Anatoa nyimbo, hazifiki kokote. Ada imeliwa na producer na director. Alafu kijana anabaki mtaani anazurura kufanya vibarua. Wazazi wake wako Arusha wanajua mtoto wetu yuko chuo. Kumbe kijana yuko mtaani hana hela ya kujikimu nani chuo. Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo unapo fake life na kuharibia watu nani, hiyo ni dhambi mbaya sana. Live your life. Mbona Ally Kiba anaishi maisha fresh tu.
Fresh peace.
Waliobaki sasa kwenye Bongo Flava ni Diamond na Harmonize. Rayvanny nishamuonya. Tena kwenye train kaambia dogo, acha ku fake life. Sababu naye kuna kipindi na mwanamke wake yule walipanga bonge la jumba kama mlikuwa mnaliona. Akahojiwa yule mwanamke, hey, nyumba inakuwaje ile gorofa? Tumejichanga na mume wangu tumejenga. Kumbe amepanga. Mbosso naye akawa kuna nyumba amepanga. Akasema asante Mwenyezi Mungu nimepata kwangu. Yule mzee mwenye nyumba akakinukisha, kama mnakumbuka, na Mwijaku. Toka hapo Mbosso akaacha maisha ya uongo. Rayvanny nikamuonya akaacha. Sasa hivi Rayvanny anaishi maisha yake. A fake life.
Ngoja nisave hiyo, ngoja tusave kwanza wewe ujue. Ah, see. Ah, huyu Dubai mwanangu huku kwanza ni mbali. Kwa hiyo mtu akija nani akaletewa barua sasa, nani yule mwenye nyumba akaanza kuwasha moto sasa kwa Mbosso.
Kwa sababu mtu umepanga alafu unasema ni nyumba yako. Mzee yule akajitokeza mpaka akakutana Mwijaku, ndio Mwijaku akakinukisha. Na yule mzee akakinukisha aibu. Ushanaelewa? Kwa hiyo wana fake life, vitu ambavyo haitakiwi. Live your life. Ishi maisha yako. Utakuwa na amani, utakuwa na upendo, utakuwa na furaha kwa sababu unapo fake life. Mimi nikupe mfano mmoja. Watanzania walivyo hasa wa mikoani. Hata mimi sasa hivi nikishoot video ya wimbo wangu na niko kwenye ndege, mikoani wote wanaamini ile ndege ni ya kwangu.
Kweli. Yeah.
Kipindi cha kina Kanumba na Lei, zile movie ni za moto. Yale maofisi yale makubwa yale walikuwa wanaazima wanarekodi mle ofisini, yuko na kina Irene na kina Jackie. Kule wote walikuwa wanaamini yale maofisi ni ya kwao. Yale magorofa walikuwa wanaamini, magari yale walikuwa wanaazima kushutia movie, walikuwa wanajua ni ya kwao. Hicho kitu kilikuja kuleta matatizo makubwa baada ya Kanumba kufariki. Babake ni mtu wa Ngokoro Shinyanga. Kwa hiyo ukoo wote upande wa babake, kwa sababu alikuwa ameshaachana na mamake.
Babake.
Mama yeye ni Mwaya, ni Bukoba na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Steven Kanumba ndugu zake wote upande wa baba mpaka babake alikuwa anaamini mwanangu ni tajiri sana pale Dar es Salaam, ana magorofa, ana magari ya kifahari au ma V8, maofisi yale. Ushanaelewa? Kwa hiyo ndio maana yule mzee atakuja kumzika Kanumba alikuwa anasusa, kwa sababu mama na yeye alikuwa anaamini mwanaye ana hela, kaacha pesa. Kanumba mpaka anafariki, mimi nilikuwa Mwanza. Mimi nakuja kuamshwa na mtoto. Kanumba amefariki, tumelala. Washa East Africa TV. Kweli kuweka hivi naona pale watangazaji wanatangaza na maandishi yanapita pale chini. Nikafuatilia. Pale Kanumba aliposukumwa na Lulu pale ni Sinza Vatican. Ile Sinza Vatican inaitwa Vatican, watu wa Sinza wanajua au wanamuziki wa zamani wanajua.
Ni ukumbi wa starehe, yani ni ukumbi wa sherehe, harusi, sio kipaimara, sio maconcert, sio na nini. Kwa hiyo ule ukumbi ulishakufa. Ila kuna vyumba pale ndio alikuwa amepanga Kanumba mpaka anasukumwa na lulu. Kwa hiyo ndio ulikuwa unaona kwenye ule msiba watu wamekaa kwenye ule ukuta ule juu pale, akienda msanii wanashangilia. Ile ndio fence ya Vatican. Shanaelewa. Na Lea alikuja kwa juu akasema Kanumba amefariki, ana kiwanja tu na mimi na kiwanja tu, na walinunua sehemu moja cha Kanumba hapa na Lei hapa jirani. Kwamba Kanumba anafariki ana kiwanja tu. Lakini wangapi walikuwa wanaamini Kanumba kafa na hela?
Wengi.
Mpaka Zitto Kabwe aliongea bungeni, Kanumba kafa maskini. Na mpaka baba yako anataka kupigana na mama yako kwa sababu kuambia wazazi ukweli kwamba mnachoniona nacho hivi mimi naazima kuigizia. Unaweza ukafa ukaacha vita kubwa kama ambavyo mzee Kanumba na baba Kanumba na mama Kanumba ukawa ugomvi mkubwa. Zile rambirambi za Kanumba mama ndio akawa anachukua hapa Dar es Salaam kwa sababu mzee Dar es Salaam haijui. Yeye ni mtu wa Shinyanga, mama ndio mtu wa town. Sasa baada hapo Kanumba kazikwa. Kitu gani kilibaki? Wenye magari yao walikuwa wanatumia wakachukua. Walikuwa wanadai wakachukua. Ndio mama akaanza kuwaa. Kumbe mwanangu hakuwa na kitu. Baba nafikiri baba alifariki naye. Umeona? Kwa hiyo kule ndugu unaweza ukafanya hata ndugu wenye imani za wakaanza kulogana, wanajua mtoto wetu kaacha mali ila mama kazichukua. Unaweza ukafanya watu wakaanza hata kupigana mapanga, kuuana kwamba mtoto wetu kaacha mali mama kazichukua. Kumbe hakuwa hivyo. Kwa hiyo hii wasanii wajifunze kwenye hili. Kwa sababu mimi natoa mfano, siku moja nilikuwa kwa kakangu Geita. Kuna video moja toku toku ya Wizo na Radio. Wanatoka hivi na pikipiki, ukaitafuta hiyo. Wanatoka na pikipiki tu wanaelekea airport. Alafu alipofika akaacha pikipiki wakapanda helikopta. Wakanyanyuka na helikopta. Nimekaa na ndugu zangu pale kwa sababu ni wapolipoli wa shamba huko Geita. Unajua wakasema, "Hey, si hao jamaa wana hela. Cheki hizo pikipiki na wamepanda ndege." Ikabidi mimi ninyamaze tu. Shara kwa sababu ningewabishia ningeonekana nina wivu.
Una wivu.
Kwa hiyo nikakausha, nikasema moyo, nikasema ngoja niwaache na upolipoli wenu. Kwa hiyo mkoani wanaamini hivyo. Ushaelewa? Unaweza mimi sasa hivi nikakodisha helikopta. Wale helikopta nikikodisha na wapa masharti lazima iwekwe chata yangu. Ikawekwa pale Mambas 24 au ikaandikwa Konki Mass Helicopters, nimeikodisha. Baada ya shughuli yangu kuisha, ile helikopta ile chata inafanya nini? Inabanduliwa tayari, atakayekodisha mwingine anaweka chata yake. Lakini watu wakiona ile chata, ile ndege au nini imeandikwa, kama kuna kipindi Wasafi walikodisha ndege ikaandikwa Wasafi, kila mtu alijua Wasafi wana ndege. Na ndio ile tuendelea Sumbawanga, sio nakumbuka Sumbawanga baadaye na Zanzibar ilipigwa chata Wasafi, lakini kila mtu alijua Wasafi wana ndege. Wakati ile ndege imekodishwa, ni lazima unachokitaka kiwekwe pale. Ni sawasawa haya matamasha, hizi costa tunazosafiri wasanii. Wewe una costa yako, Blana na costa yake. Mimi nazitaka ndio mwenye tamasha, labda ni Wasafi au ni Fiesta. Nakodisha costa yako, tunaelewana, alafu zile costa zenu zinapigwa chata zimeandikwa labda Fiesta au zimeandikwa Wasafi Festival, bodi nzima chata za tamasha langu. Nikimaliza shughuli yangu na nyinyi mnaenda kubandua nini? Zile chata inabaki kama ilivyokuwa. Ishaelewa?
Yeah.
Sasa mtu akiona ile chata imeandikwa Konki Masa, unajua ushaelewa vizuri.
Ya kwako. Yeah.
Kwa hiyo Watanzania hawana uelewa na hivi vitu. Kwa hiyo wasanii ambao, na ndio maana mimi hizi harakati zangu sitaki kuwazungumzia sana wasanii wa sasa hivi walio kwenye game tayari, ni master tayari, kwa sababu wana mikataba gandamizi tayari. Hata Mama Samia hawezi kwenda kama Harmonize alivyokuwa anataka kutoka Wasafi. Magufuli alikuwa anatumia tu busara, muachieni, muachieni. Lakini Magufuli hakusema muachieni, japokuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba ni mkataba. Ulisaini ukiwa na akili timamu, macho yakiwa timamu.
Yeah.
Mama Samia hawezi kuingilia kutengua ule mkataba. Aidha muombe tu ule uliyesaini naye in good way yaishe.
Yeah.
Ni sawasawa na Yanga.
Kwa Faisali Toto, Mama Samia alitumia busara, kama mnakumbuka. Yanga alikuwa amefanya vizuri akawaita Ikulu. Faisal alikuwa ameshasusa kucheza Yanga. Baadaye Mama Samia baada ya chakula cha usiku pale Ikulu akawaambia, jamani Yanga, nyinyi ni klabu kubwa, kaacheni haka katoto. Kwa nini mnahangaika na haka katoto? Kaacheni kaende zake jamani. Nyinyi ni klabu kubwa. Unaona alichoongea mama? Hakusema mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa Yanga tengoni mkataba, mwacheni Faisal aende anako.
Taka.
Ishara aliomba. Ndio Yanga wakamwachia Faisal, lakini bila Mama Samia Faisal angekaa benchi mpaka mkataba wake uishe na kiwango chake hata kingepotea.
Yeah.
Ni mkataba. Kwa hiyo wasanii wengi wako kwenye mkataba, kama walio WCB wako kwenye mkataba, walio sijui Tip Top kwa Madii mkataba, sijui walio sijui lebo yoyote wako kwenye mkataba. Kwa hiyo ule mkataba hawawezi, kwa sababu bado ni wadaiwa. Unakuta labda msanii huko WCB, video unaambiwa ni milioni 10, umefanyiwa video 10, video 10 ni shilingi ngapi? Milioni 100. Nyumba ya kukaa unalipiwa na WCB, Wasafi, furniture za ndani, kila kitu. Umepewa gari kwa mkopo, unatumia, unakatwa. Na ndio maana wale wanapigaga show kulipa yale madeni, wanagewa tu hela ya kula, tunaitaka per diem. Sababu uwezo ukasema Wasafi Festival inafanyika Iringa, mtanipa shilingi ngapi wakati uko chini ya ile lebo na bado wanakudai karibu milioni 300. Kwa hiyo imba, pesa yako ndio inalipa madeni. Kwa hiyo wanaishi kwa mkopo, na ukitaka uishi maisha yasiyo na uhuru, uishi kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Na ndio maana siku hizi hadi kuna makampuni kwenye TV na hizi radio, watangazaji madije wanagewa gari kwa mkopo. Maana yake uko kwenye kifungo, huwezi kuhama kwenda TV nyingine, radio nyingine.
Yeah.
Aidha huyo anayekutaka akulipia lile nini, lile deni, tayari uko kwenye kifungo, hauko free.
Deni.
Na ndio maana hata nchi za Ulaya, Marekani zinatukopeshaga Afrika madeni ya lazima, kwa sababu wanataka kututawala. Mtu yoyote anayekudai huyo ni mtawala wako.
Ndio. Ndio kabisa.
Ndio maana Afrika iko huru, marais wa Afrika wako huru. Unakuta wakati wa uchaguzi jamaa anamwambia sikiliza, hela hizi hapa. Baada ya hapo sisi ukiingia Ikulu tunataka hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio Afrika, ndio tunachunwa hivyo. Marais wote Afrika, serikali zote za Afrika zinawekwa na wazungu. Mdeni ni mtumwa, mtoa deni ni bosi. Huwezi ukamfokea anayekudai. Kwa hiyo wasanii wote wako kwenye vifungo, siwezi kuwatoa kwenye hivyo vifungo. Mimi hizi interview zangu ni kwa ajili ya kizazi kijacho na kijacho, watakuja kusikia hizo interview kwa sababu hazifutiki leo.